Imeundwa TARURA hamjawahi kutengeneza hata kipande kimoja Izumacheli. Fika kwenye barabara la TANROADS ni kilomita kuanzia 40, 30 mpaka 50. Katika vipaumbele vyenu muangalie hayo. Kuna mwingine kilomita 5 tu anaingia kwenye barabara kuu, hautamlinganisha na anayetembea umbali wa kilomita 30 kufuata usafiri. Sasa muangalie kata zetu za pembezoni. Naona mwaka jana mliweka barabara ya Bukoli Nyakagwe, na sijui vigezo vya hizi 20% vinatengenezwa na nani, sijui ni nyinyi, sijui ni waziri yule kule ambaye hajui hata jiografia ya halmashauri ilivyo, sielewi. Kwa sababu huwezi ukaiacha ukaisubirishia kwenye 20% barabara ambayo ina mabasi yanalala 4, leo limebaki basi moja kwa sababu ya barabara kukosekana. Angalieni barabara hizi zilizoko pembezoni, tembeeni, angalieni, ndio ziwe vipaumbele. Msiangalie tu ambazo wanapita wakubwa wanatoa maelekezo, angalieni na kule kuna wananchi wetu. Lakini kipaumbele cha kwanza mwende na Izumacheli. Izumacheli iangalieni kwa jicho la pekee. Hatuwezi kuongoza wananchi hawana miundombinu, na ndio maana wanaenda Rubondo tu kuvamia kuvua samaki. Mngekuwa mmewatengenezea miundombinu wangefanya shughuli zingine.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi ni mashahidi wa haya ambayo ulikuwa ukieleza hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na kamati ya usalama ilifanya kata ya Izumacheli tarehe 2 mwezi wa 11 2024, lakini vile vile ilifanya ziara tarehe 21 mwezi huu wa kwanza mwaka 2025. Sisi ni mashahidi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kamati yake ya usalama, mara baada ya kushuka kwenye kivuko, tunatembea kwa mguu kwenda kukagua miradi mbalimbali kwenye kata ya Izumacheli. Hii sio sawa sawa. Kwa hiyo niombe wenzetu wa TARURA, watu wa Izumacheli, naomba muwatazame kwa jicho la tofauti. Naomba muangalie kwa jicho la tofauti. Wapeni kipaumbele kutokana na mazingira walionayo.
Usafirishaji wa mizigo yao kutoka sehemu wanakoenda kuitengenezea kuifikisha sehemu ya kuisafirisha au majumbani kwao, hakuna miundombinu mizuri. Huwezi ukatumia guta, huwezi ukatumia baiskeli, njia hazijatengenezwa. Hii sasa, kwa sababu tukitengeneza barabara wataweza hata wao kufikisha hii mizigo yao na vifaa vyao wanavyovihitaji kwenye sehemu husika, hasa kwenye miji na pia kwenye mapantoni, kwa sababu inakopatikania mizigo na anakokuja mapantoni kuja kupaki, ambayo ndio yana bei nafuu katika usafirishaji wa bidhaa zao, ni mbali. Hivyo mtu anaona kwamba afadhali atumie mtumbwi mdogo ili iwe nafuu kufikisha kwenye sehemu ya soko, wakati ni riski.